Mimi ni mchumi, nimekaa chuo, nimefanya kazi za uchumi. Mimi saizi yangu ni Mwigulu Nchemba. Kwa mimi nitaongea jinsi alivyo bongo, mimi nitaongea jinsi anavyojiita first class degree. Wachumi wote Tanzania tunamcheka. Hizi PhD za michongo, si mnamkumbuka Mwakyembe? Alisema mimi nitasikiliza nini kwa mtu wa darasa la saba? Leo hii yeye yuko miguu juu kule kwapi? Kyela. Mwakyembe tunamfahamu. Elimu sio chochote kama haijakupanua uwezo wa kufikiri. Wachumi tunaoweza kufikiri tupo, lakini serikali ya CCM haitaki kututumia. Mimi wamenikataza nisiingie hata kwenye bodi ambayo nina hisa, bodi ya Bukoba Benki, si mnaifahamu? Nilikuwepo toka inaanzishwa. Familia Mungai ndio tuna hisa kubwa. Sipo mpaka Kilolo, sipo hapa Iringa mjini. Kamanda wenu nimekataliwa nisikae kwenye bodi licha ya kwamba nimefanya idara zote za benki kuanzia karani mpaka mkurugenzi. Wamenikataa CCM sababu na wao wanahisa kupitia halmashauri. Kwa hiyo tuiache hivyo hivyo, sitaongelea. Lakini mimi nimesema nani saizi yangu? Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Heche bana, na nachukua na namchagua Nchemba niongee kidogo vitu vyake na sisi jinsi tutakavyoongoza tofauti. Niseme tu kwa elimu yangu nilionayo kwamba wanachokosea CCM wanaishi kwenye uchumi wa miaka ya 60. Miaka ya huko nyuma ndio unajaribu kuchukua hela nyingi kutoka kwa wananchi ili serikali kuu iamue inaenda kujenga nini. Dunia ya leo serikali zote, ukiangalia serikali ya Dubai haina hata kodi ya aina yoyote, lakini nchi inaenda. Hawana kodi ya mishahara, hii kodi ya kilimo. Niwaambieni kitu, mimi simesema ni mchumi, nimekaa huko nje miaka mingapi, 13 nikisoma haya mambo. Niwaambieni tu, katika uchumi wa leo duniani kote wanachojitahidi ni hela zibaki mfukoni kwa wananchi, yaani serikali kuu isichukue hela nyingi. Sisi ni Chadema. Chadema tuamini katika ni serikali kubwa, ni serikali ambayo linanyonya tu rasilimali yetu yote juu. Wao ndio wanaoamua. Leo wananunua ndege keshi, leo zimepaki zote. Tunajua ndege tatu za zimepaki. Sisi tulitaka wafanyabiashara ukiwapunguzia kodi wanabaki na hela mifukoni mwao, wana uwezo wa kuwekeza zaidi. Mfanyabiashara akiwekeza zaidi, si ndio anaajiri ndugu yake akaendeshe duka la pili na duka la tatu? Uongo kweli? Mfanyabiashara akibaki na hela nyingi zaidi, yeye si ndio atafungua kiwanda kikubwa cha kusaga unga, si ndio? Ataajiri watu 200 kule, wale watu si watalipa kodi? Najaribu kuambieni kina Mwigulu Nchemba, uchumi wanaoendesha wao wa serikali kuu kunyang'anya kila kitu mifukoni mwetu ni uchumi wa kizamani. Uchumi wa kisasa Tanzania, mnafahamu kwamba katika nchi ambazo zisizo na furaha sisi ni namba 3 au namba 4 duniani. Yaani zimepimwa nchi ambazo hazina furaha, ziko nchi 190 duniani, kwa sababu kila ukija kufanya research hiyo, sio William Mungai anayesema, ni wazungu wanaokuja kuchunguza nchi zote. Kila ukiguza Mtanzania mara vipi bwana, si ndio? Hapo ukisalimia tu nje bana, habari za leo, habari tu mimi nikakujua tu mambo mzima. Katika nchi sio na furaha sisi, kwa nini serikali inachukua hela yetu yote? Uongo kweli? Kwani mjibu hivyo. Ukiona hata Marekani, huyu Rais Trump alipunguza kodi kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 15 ili wa makampuni yake ya Marekani yaliyokuwa yameenda China kuweka viwanda yameenda kwingine kukwepa kodi, yakarudisha viwanda Marekani. Ukitaka upate viwanda weka kodi ndogo. Sasa hapo ukianzisha tu kiwanda, TRA hao tumeona jengo lako kubwa, lazima wewe ni mkwepa kodi. Hiyo ni wrong way. Chadema tunaamini katika free market. Sera zetu, katiba yetu inasema sisi sio wajamaa. Sisi hatutaki kuchukua hela za watu alafu tupange.